Ni aje Njogu? Sasa nashangaa kwa nini kwangu kuna beacon mbili? Hii ni beacon. Si unaona hii ni beacon? Yes, imebomoka na hii ni nyingine. Hapa hii ni beacon, aka nikachuma. Kwa nini shamba yangu ina beacon mbili? So ukipata beacon mbili, this is the explanation. Ujue hizi shamba tulisema huwezi jenga wall yako kutegemea wall ya neighbor kwenye imefika. That is why unahitaji surveyor wako akuja kukonfirmie. Sasa explanation iko hivi, unaona hii ni block tofauti. This is a new block. Ndio maana tumeweka simiti hivi na hivi. So hivi hii pande ni hii ndio beacon, na nikisimama hivi hii ni block, other different block. Wakati nakuja beacon number 2. Nikikuja kwa beacon number 2 niingie hivi, unaona venye sasa machine iko kwa beacon. Hii ni wall ya kwanza, hii ni wall ya pili, hii ni beacon, hii ni another block. So ndio maana utakuta beacon mbili ziko pamoja, unashangaa shida ni gani? So ujue hapa unaweza fanya makosa rahisi sana. Mtu wa hii block, tumesema hii block wall ndio hii na wall ndio hii, atakuja ajengee kwa hii beacon ya wenyewe. Na yeye mwenye wa hii pande kama atakuja mapema wa hii block, hebu onyeshe surrounding venye iko. Akikuja mapema atajenga kwa hii beacon nyingine. So these dynamics, wakati unaona beacons kwa ground, kabla ujenge, tunajua budget yako ya kujenga ni ngapi. Nani ajui nyumba inajengwa na pesa ngapi? Awaonyeshe, onyeshe. Hii nyumba tunajua tunaongea kuhusu 12 to 15 million. Wewe ukiwa na 12 to 15 million, ita surveyor wako akuconfirmie beacon, na surveyor tu atakulipisha a cup of coffee. Tumeelewana? So that is civic education na ni very very important. Thank you.